Wakati Zimbabwe ikijiandaa na mazishi ya rais mstaafu na baba wa taifa hilo Mzee Robert Mugabe, baadhi ya wananchi visiwani Zanzibar wanamzungumzia kiongozi huyo kuwa alikuwa shujaa wa Afrika. Wananchi hawa wanasema Mzee Mugabe hatasahaulika kwa ujasiri wake katika kupinga ukoloni barani Afrika.
Alikuwa hapendi ubaguzi, alikuwa anawapenda sana hususan wananchi wake. Wananchi wake alikuwa anawapenda, alikuwa hapendi dhuluma waone wanaonewa, alikuwa hapendi kuona uonevu ndani ya nchi yake.
Mzee Mugabe pia anaelezewa kama kiongozi mwenye msimamo katika kutetea maslahi ya nchi yake na Afrika kwa ujumla.
Simba wa Afrika, ametuongoza katika mambo mengi.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayoub Mohamed Mahamud anasema Afrika imepoteza shujaa na mwanamapinduzi na kwamba viongozi hawana budi kufuata nyayo zake.
Maana yake ni kwamba Waafrika sasa tuamke na tulinde mataifa yetu, na tulinde umoja wetu, tulinde uhuru wetu na tulinde utu wetu ambao ndio kitu muhimu kuliko jambo jingine lolote. Tusikubali kurubuniwa wala tusikubali kughilibiwa na baadhi ya mataifa yasiyotutakia mema wapo.
Mara baada ya kutangazwa kwa kifo cha Mzee Mugabe, Rais Dr. John Magufuli alitangaza siku 3 za maombolezo ambapo pamoja na mambo mengine bendera zilipepea nusu mlingoti. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.